E bwana, mambo vipi? This is Dona TV. Bwana, jambo lilikuwepo kabisa kuhusiana na timu ya Simba kuikaribisha Everton kwenye siku ya Simba Day. Kama jinsi unavyojua kabisa Everton ni timu ambayo ni kubwa na ni kongwe England, ambayo imeanza takriban mwaka 1878, tofauti na Simba imeanza mwaka 1939. So kuna distance kubwa sana ambayo ipo hapo, lakini kikubwa zaidi tuangalie ukaribisho huu kwa wanasimba kwamba utakuwa na faida gani ama utakuwa na changamoto gani. Kama jinsi unavyojua watani wao pia wamekaribisha Kaizer Chiefs ambayo ni timu kubwa kule South Africa, ambao wamekicheza siku ya tarehe 22 Jumamosi ambayo ni jana. So kwenye siku ya tarehe ya siku ya Simba ama Simba Day wanakuja Everton pia wakikaribishwa na msanii ambaye itakuja kutumbuiza Burna Boy. Ase Mo ameamua. Pia Konde Boy amerejea kwenye kikosi cha Simba kuja kutia nguvu. Kuna Fabrice Ngoma pale na kuna wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na kuna kipa ambaye ni Brazil wamemuongeza. Kwa hiyo naamini kwamba kwa usajili huu watafanya vizuri na wataendelea kuleta mazuri kwenye klabu hii ama kuleta changamoto zaidi kwenye michuano na mingine ambayo kama klabu bingwa ambayo huwa wanaishia kwenye upande wa robo. Kwa hiyo nategemea msimu huu ama mwaka huu basi watafanya vizuri ili wafanye vizuri zaidi kwenye mashindano haya, hata kama wakichukua kombe wafike nusu, wafike finali. I say this is Dona TV, subscribe ili tuwe familia moja.